Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Leo inshallah tutaanza katika somo letu la kujifunza Qur'ani pole pole, na miongoni mwa herufi ambazo zatumika kwenye Qur'an ni hizi herufi za Kiarabu. Ni kama vile vile kwa herufi zile alphabetic za English A mpaka Z na za Kiarabu pia ni alif mpaka ye ama ya. Kwa hivyo nitazisoma kwa utaratibu hizi herufi, kisha na wewe pia uweze kufanya practice, mazoezi, ili uweze kuzitamka kwanza, kwa sababu hizi ndio basic za kusoma Qur'an. Bila hizi itakuwa shida kuisoma Qur'an bila kuzijua hizi herufi na kuzitambua. Kwa hivyo tukianza na hii ni alif, hii ni B, T, Th, Jim, H, Kh, Dal, Dhal, Re, Z, Sin, Shin, Swad, Dhad, T, Dh, Ain, Ghain, Fai, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, He, Waw, Lam Alif, Hamza, Ye. Kwa hivyo hizi ni herufi ambazo wafaa umezitambua kutoka alif mpaka ye. Waweza sikiliza hii sauti kisha baadaye ukachukua kama ni juzuu, ukazisoma polepole ili uzijue kuzifuatanisha. Ndio baadaye katika somo lingine utaona namna ya kuzitofautisha na kuziunganisha ili hizi herufi ndo zatumika kuweka maneno ili uweze kusoma. Kama vile alhamdulillahi rabbil alamin. Hayo ni maneno, ni hizi herufi zimeunganishwa mpaka ukaweza kutamka neno kama hilo. Kisha katika hizi herufi ambazo pia hapa waziona ziko na matamshi kabisa ambazo ziko hapa ndani. Kama hii ni alif, hapa imeandikiwa kabisa alif, B, T, Th, Jim, H, Kh, Dal, Dhal, Re, Z, Sin, Shin, Swad, Dhad, T, Dh, Ain, Ghain, Fa, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, He, Waw, Ye. Hizi ni herufi ambazo basic letter ambazo lazima uzijue kama vile alphabetic. Kwa hivyo inshallah somo la leo tutakuwa tumesoma hizo herufi za Kiarabu na namna matamshi yake zinavyotamka. Kwa hivyo utafanya mazoezi polepole na tukiendelea. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika somo la pili inshallah. Wabillahi tawfiq.